Tasnia yenu ya habari imepitia mabadiliko makubwa sana. Mmeona kuna wingi wa uwepo wa vyombo vya habari, magazeti, online TVs na televisheni mbalimbali. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni Wizara ya Habari iliamua kuvifungulia vyombo ambavyo vilikuwa vimefungiwa. Naomba nitoe fursa, nitoe wito kwa vyombo vya habari vyote ambavyo vimepata fursa ya kumiliki au ya kutoa habari kwa wananchi, kutoa habari ambazo ni za kweli tena zilizochujwa. Na nawapongeza sana mnavyokemeana wenyewe. Nilikuwa naongea hapa na rais wenu kwamba kwa nini mmeamua kulani kitendo cha mwandishi wa habari mwenzenu. Ni kwa sababu mmefanya jambo moja tu, mmeamua kusimamiana wenyewe. Wale Baraza la Habari Tanzania walikuwa na kajarida fulani kameandikwa regulate yourself or perish, yani jisimamieni wenyewe au mpotee. Ninyi mmechukua njia ya kujisimamia wenyewe, wala msivunjike moyo. Niwaombe waandishi wa habari mpendane, mthaminiane. Mmesema mialiko, kuna mialiko inatolewa kwa mahaba na mingine kwa kuangalia watu. Sasa unajua, ngoja niwaeleze, na hili lazima mlielewe. Kama tunaalika ili tukatoe taarifa leo, kwa mfano tunaenda kwenye refinery, si ndio? Tukifika pale, jambo kubwa kabisa lililoko pale ni refinery. Na refinery ni mapinduzi makubwa ya Geita. Alafu akatokea mtu pale tu wakati tunaendelea na hilo zoezi, akapita mlevi akamtukana mkuu wa mkoa. Alafu kamera ikahama kwenye tukio tulionalo, ikahamia kwa mlevi. Mkuu wa mkoa kesho nadhani hawezi kumwalika tena huyo mtu kwa sababu hata hajui kitu gani cha kuripoti. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tutaendelea kuwaalika waandishi wa habari wote kupitia chama chenu, lakini na nyie ndani yenu muwe na umoja, kwa sababu ndani yenu na nyie kuna migogoro, kuna migawanyiko. Na hapa Geita ni mfano mzuri sana. Na mwenyekiti, kazi kubwa ulionayo ni kuwaweka waandishi wa habari kwa familia moja. Nataka niwaambieni, hakuna duniani kote, hakuna watu waliofanikiwa wakiwa wamegawanyika. Haipo. Haipo. Mungu anaogopa watu. Haogopi mtu yoyote isipokuwa anaogopa mtu huyu mmoja, watu wenye umoja. Biblia inasema Mungu aliangalia wakati wale watu wanajenga mnara wa Babeli wamfuate mbinguni. Akasema, Shemasi yuko hapa atanikumbusha andiko. Akasema, tazama watu hawa ni wamoja. Maana mnakumbuka ile hadithi. Walisema tujenge mnara mpaka tumfikie mbinguni Mungu. Wakaanza kujenga. Wakati ule walikuwa wanazungumza kwa lugha moja na kila walichokuwa wanazungumza walikuwa wanakifanya kwa pamoja. Mungu alivyowachungulia kule chini akaona wanakuja kwa kasi. Akaliambia baraza lake mbinguni kwamba tazama watu hawa ni wamoja na kila walilokusudia watafanikiwa. Basi tushuke haraka tugawanye ndimi zao. Mungu akafika akagawanya, hakufanya kazi kubwa, akagawanya ndimi zao. Alivyoomba sururu akaletewa msumeno. Alivyoomba chepe akaletewa maji. Ule mnara tena haukujengwa kwa sababu watu wamegawanyika. Na nyie watu wa Geita mkiwa na ndimi nyingi hamtakaa pamoja, na lile mnalokusudia la kupigania haki zenu, kuomba uhuru, kulindwa na kadhalika, hamtafikia, kwa sababu ukitoka kwa mwandishi A atakupa hiki, wa pili atakupa hiki. Serikali haiwezi kufanyia jambo lolote. Kwa hiyo niwaombe muungane, mpendane, mthaminiane, mmeunganishwa na tasnia hii ya habari. Sasa kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda sasa kusisitiza kuwa wanahabari mjikite kwenye kuandika habari za kweli zenye uzalendo kwa nchi yetu ya Tanzania. Na ili waandishi wa habari mimi niwaulize, hebu chukueni vyombo vya habari vya kimagharibi. Marekani pale mauaji ya watu kwa kupigwa risasi ni mengi sana. Mengi sana. Lakini vyombo vyao vikifika kwenye image creation ya nchi yao, haya mambo mabaya ya watu kupigwa risasi kila siku, mpaka hata yule Mwafrika aliyeuliwa juzi kwa kubanwa shingo akashindwa kupumua, isingekuwa maandamano tusingejua. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana protect nchi yao. Na kuna nchi nyingine jirani hapa, utaona habari za nchi jirani mbaya ndizo wanazichukua kama ajenda, wakiacha za kwao.
Ndio.
Lakini sisi unaweza ukawa na bahati mbaya sana ukaona sisi za kwetu tena za kawaida sana. Mtu mwingine amekosea ka sentence kwenye usemi, hapo kanakuwa habari na kanakuwa mbele kabisa, kila mahali kanakuweko. Basi tutoe taarifa zetu kwa uzalendo. Mimi naamini waandishi wa habari mnapenda nchi yenu, mnapenda kazi yenu, lakini mnapenda kuona Tanzania ikiendelea. Hakuna mtu atatujengea nchi yetu isipokuwa sisi wenyewe.
Hata tukitawanya hii nchi, mnafahamu kuna nchi zilitokea watu wakapigana vita, sio kwa sababu yoyote isipokuwa kwa chombo cha habari, tena redio ilikuwa inatangaza. Na ameeleza hapo, tulijua Idi Amin ametuvamia nchi nzima, wakajiandaa kwa sababu ya taarifa ya habari iliyokuwa kwenye redio Tanzania. Kwa hiyo mna nguvu kubwa ambayo hiyo nguvu mkiitumia vizuri mnaweza kubadilisha nchi hii. Chombo cha habari kina uwezo wa kufanya mtu mbaya akaonekana mtakatifu na mtakatifu akaonekana shetani. Wana uwezo wa kufanya hivyo. Chombo cha habari kina uwezo wa kufanya lisilowezekana liwezekane. Chombo cha habari kina uwezo kikiamua linalowezekana kikasema haliwezekani na lisiwezekane. Mimi nimesimamia sekta ya madini, nimeona kuna mahali fulani unakwenda kwenye mgogoro, ukiuchungulia unakuta nyuma kuna mwandishi wa habari na hako kamgogoro, na watu wanawatafuta, wanafunga safari, wewe njoo utufanyie jambo hili, wanapanga hata cha kusema hata cha kuripoti, na mwisho wa siku inaonekana ni tatizo kubwa, kumbe ni watu wamefanya mazungumzo na wakapanga jambo hili. Ninyi mkiamua kukaa kwenye mstari, mtabadilisha sekta zote, iwe sekta ya madini, sekta yenu ya habari na sekta nyingine zote. Niwaombe wapeni wananchi habari zilizopo. Kama kuna jambo baya lisemeni bila kuona aibu, lakini kama kuna jambo zuri lisemeni vile vile bila kuona aibu. Ninawashukuru sana kwa kunialika. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza kuwa yeye amenileta hapa na ni mwenyeji, na mnajua hapa mtu pekee aliye na uwezo wa kutamka hapa, kwa mfano hapa mimi na mkuu wa mkoa aliye na uwezo kwenye chumba hiki akisema watu wote hawa wakalale ndani na mkalala ndani ni yeye, mimi uwezo huo sina. Kwa hiyo mnaona nguvu alionayo ni kubwa, na kwa hiyo alichoanza naye nikimzidi nitakuwa nimetenda dhambi. Kwa hiyo kwa msingi huo, kwa sababu nimeona mnataka kununua kiwanja, basi na mimi nitawachangia shilingi milioni 2 ili angalau, na naamini, na kabla sijakaa Jumanne nao unachangia shilingi ngapi? Milioni 1. Hapana. Ongeza kidogo, unatuzingua. Milioni 1.5 nyingine kidogo. Sasa napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kukubali, kwa kumwalika Mheshimiwa Waziri wa Habari na yeye kunialika mimi, na naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, asanteni sana.